Huu muda acha utawale Baba. Sema na huyu mama, sema na huyu baba, sema na huyu kaka kwa mchana wa leo. Asante Mungu, juu neno lako litatujaza kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunakamata maandiko matakatifu katika kitabu ya Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17:2 mpaka 8 yake. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, 1 Roi 2, 1 Roi 17, 2 jusqu'à 8. Somo letu la mchana wa leo linasema kuna tumaini katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumaini katika uwepo wa Mungu. Maana yake ukikuwa ndani ya uwepo wa Mungu unayo tumaini, na si tumaini ndogo, bali ni tumaini kubwa. Kama ni 100% ya tumaini na kuwaka, wewe uko na 120% ya tumaini kama uko ndani ya uwepo wa Mungu. Tumaini ni nini? Tumaini ni imani ya kuweza kujua ya kwamba kitu kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini ni kusema najua, niko sure ya kwamba hiki kitu nitakipata. Niko sure hata niko mgonjwa nitapata uponyaji. Ndio kukuwa na tumaini ya uponyaji. Huko shomeri kunyumba hauna kazi, lakini nikisema huko na tumaini ni kusema hata huko mshomaji, hata huko na zurura zurura mtaani, una imani ya kuwa siku ipo utapata kazi. Ndio kusema tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hasa topic inasema kuna tumaini katika uwepo wa Mungu. Kuna tumaini ndani ya uwepo wa Mungu. Historia ya kwanza tumezungumza ni ya mtumishi wa Mungu Eliya. Huyu Eliya alitembea na Mungu. Huyu Eliya alipana mesaji ya kutoka kwa Bwana. Huyu Eliya Mungu alimzungumzia na akazungumza na mataifa. Mungu alimzungumzia na akapelekea mfalme. Wakati alifikisha habari kwa mfalme na kusema, jinsi Mungu wangu aishivyo, mvua haitanyesha siku ngapi? Miaka 3 na miezi 6 kwa hii ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninaye Mungu mimi Eliya, Mungu amesema hivi, mfalme Ahabu, mvua haitanyesha miaka ngapi? 3 na miezi 6. Lakini ile sauti ya Mungu juu imeanguka juu ya taifa la Israeli, na Eliya alikuwa ndani ya Israeli, alipata naye shida juu ya sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya naye ilimgusa, Eliya naye ilimsumbua, lakini juu alikuwa chini ya uwepo wa Mungu, kulikuwa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia sauti ya Mungu ikimwambia uondoke sasa, juu nimesema na nitatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu mwenye tuko naita mahali hapa akisema tayari anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe ange sana na unabii ya majaribu. Naweza kukutabiria leo jaribu, nasema nimeona hivi na hivi na hivi. Ndugu mpendwa, umefanya ajali. Kama umepinga hapo hapo utapata ile ajali. Lakini nikikutabiria na kuambia Mungu amesema kesho utaenda Ulaya, Mungu amesema kesho utapokea gari, utachunga mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Message ya jaribu inafikaka haraka haraka. Ndio vile Mungu akamwambia Eliya, mimi nimesema mvua haitanyesha siku ngapi? Miaka 3 na miezi 6. Wewe sasa ukaondoke. Kama vile mimi na wewe Mungu alisema kabisa, nimekupea kazi, kazi ya kukukinga njoi, uende fasi fulani utapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoka kwenye hiyo kazi, lakini Mungu siku kidogo kazi inakata. Tuko pamoja? Eliya aliondoka kuenda kwenye kijito pembeni ya Yordani. Kile kijito kinaitwa Keriti. Ambia pembeni yako Keriti. Pale ndio kwenye betu biko Keriti. Mungu amesema aondoke aende kwenye kijito kidogo kinaitwa Keriti. Si ni Mungu amesema, lakini kijito muda mchache kijito kikakauka. Sema kijito kikakauka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu amesema, sikusema utapata jaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Hata Mungu amekuambia sikusema hautapata jaribu. Hata uko ndani ya uwepo wa Mungu hajamaanisha umekimbia jaribu. Jaribu humuhimiza msafiri mwendo. Katika safari yetu nayo tunapasha kumbana tu na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alivumilia. Eliya aliikala pale kwenye kijito, ndio kilimunywesha hizo siku. Biblia inasema kunguru ilimletea nyama na mkate asubuhi na jioni vile vile. Eliya hakukufa na njaa, Eliya hakukufa na kiu, lakini wana wa Israeli wengine walikuwa wanapondekana, wana wa Israeli wengine walikuwa wanateseka na kiu, wana wa Israeli wengine walikuwa wanasumbuka kwenye watapata maji, wana wa Israeli wengine walikuwa frappe na hiyo mezire ya Mungu. Lakini shukrani kuwa mtu mwenye alikuwa na chini ya utukufu, chini ya hii pazia la Mungu lilikuwa linamfunika, chini ya neema ya Bwana hakuona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia mchana wa leo, wewe mwenye uko unatembea chini ya utukufu wa Bwana, wewe mwenye uko unatembea na utakaso wa Mungu, hautaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona njaa. Hata Keriti imekatika, hata kwenye Mungu alikuweka kumekatika, hata kazi imekata, hakuna problem. Bwana Yesu asifiwe. Ambia pembeni yako hakuna problem. Sema hakuna problem. Sema hakuna problem. Bwana Yesu asifiwe. Hata Keriti kukatika ilikuwa mpango wa Mungu. Usibabaike ndugu mpendwa, magumu yenye uko unapitia ni Keriti kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Magumu yenye uko unapitia ni maji ya Keriti kukauka, lakini kuna mjane quelque part, lakini kuna mama quelque part mwenye Mungu amekuandalia ili akulishe na akuchunge. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlango moja imefunga, ujue kama 10 zimefunguka. Usingelibabaika ama kuhangaika. Keriti kukata sio mwisho wa dunia. Keriti kufunga sio mwisho wa dunia. Keriti ilikuwa na nafasi ya kukufikisha na kisha imemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwa kama connaissance zimoya zenye zinakufikisha mahali na zinaisha. Najua hautanisikia. Kuna kwa kaima kazi mwenye uko nayo nijui kufikishe mahali na inaisha. Usingeliregrete kazi kuisha, ni Keriti kukatika, lakini kuna mjane quelque part. Bado safari, bado huyu Yesu wako angali natenda, bali huyu Mungu wako angali na wewe. Acha mchana wa leo nikufariji wewe mwenye huna connaissance. Acha mchana wa leo nikufariji wewe marafiki wameacha. Acha mchana wa leo nikufariji wewe mwenye kazi imekata. Acha mchana wa leo mwenye uko na woga kusema kazi kesha nitakuwa wanani. Mwambie ule mkubwa, hii ni Keriti tu, lakini kuna mjane quelque part. Kuna mjane mahali moya hivi kwenye sijue hata nachunga mission ama sauti ya Mungu iseme nijielekeze wapi. Bwana Yesu asifiwe. Najua hautanikubalia, najua haujanisikia. Keriti yako ni nini? Wewe ujiulize, keriti yangu ni nini? Nini ndio ishakata kwa maisha yangu? Mwenye alikuwa ananitaka mbona anitake tena? Hiyo ni keriti. Mwenye aliletaka mahali hapa mbona anataka nisahau? Hiyo ni keriti. Lakini jua kama uko chini ya utukufu wa Mungu, kama uko chini ya uwepo wa Mungu, kuna mjane quelque part. Ni moja ndio imefunga, lakini 10 itafunguka. Kwani tumaini iko chini ya mwenye kwa uwepo wa Mungu. Nazungumza na mwenye yuko katika njia. Kwani maandiko matakatifu yanasema katika Zaburi 66, nikizani ni pale mstari wa 9 inasema, hata mguu wangu hata ruhusu ufanye nini, ulegezwe ama uende ngambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu mwenye anaongoza hatua, na mezani inasema sisi tunapanga, lakini Mungu anafanya nini? Anaongoza nini? Hatua zangu. Kama uko chini ya uvuli ya neema ya Bwana, kama uko chini ya uwepo wa Mungu, mguu yako haitaenda ngambo. Kama uko chini ya uwepo wa Mungu, hata keriti ikatike, jua kama kuna mjane quelque part. Hata keriti ikatike, bengine balale njala basumbuke, bengine baishi chômage kila leo, lakini huyo inapo siku niko chini ya tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Eliya ikaendelea, akamwambia uende kwa mjane. Hata Eliya tunaweza muita kama ni vile nabii wa neema.
Na nabii wa hukumu. Alipeleka neema kwa mjane. Bwana Yesu asifiwe. Mjane alikuwa na mafuta na alikuwa na unga. Wakati aliingia kwa mjane, mafuta haikuisha na unga haukuisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo mauti ilikuwa imeingia, lakini neema yenye Eliya alileta kwa mjane ilifufua ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye huko naenda kuna neema yake, kama utakuwa chini ya uwepo wa Mungu. Daudi aligundua siri ya kutembea chini ya uwepo wa Mungu. Daudi aligundua siri ya kukua chini ya uvuli wa Mungu. Daudi aligundua siri na akasema, nalifurahia waliponiambia nendapo nyumbani mwa Bwana. Kwani Agano la Kale inasema ni ndani ya hekalu la Mungu ndio kulikuwa na kuwa nini? Msaada kila leo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuguse kwanza. Naweza regrete mbona bakiaka kunyumba juu mwili na kuharibikia, mwili na kuluma, sitaenda kanisani. Naweza regrete wewe mwenyewe unabakiaka kunyumba, oh, stress zinanisumbua. Naweza kushangalia wewe na kukuregrete wewe unabakiaka kunyumba, oh, madeni zinanitesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani ya nyumbani mwa Bwana, ni ndani ya uwepo wa Mungu njo kuna tumaini. Hautatoka mu madeni za banke na umzogelee huyu Mungu. Hautapata solution ya foyer yako na umsogelee huyu Mungu. Hautapata solution ya shida zenye uko nazo na ujie chini ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda mtaratibu za kuingia muwepo wa Mungu, kwani dhamiri yako wewe mwenyewe inajua. Je, niko chini ya uwepo wa Mungu? Je, mimi nafuata taratibu za Mungu? Juu haiko kuingia mkanisa ndio kukua chini ya uwepo wa Mungu. Haiko kukua mkanisa ndio kutembea na Mungu. Haiko kuhubiri sana ndio kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingia chini ya uwepo wa Mungu ili uwe na tumaini. Kuna tumaini ndani ya uwepo wa Mungu. Nje ya uwepo wa Mungu ni kukufa. Nje ya uwepo wa Mungu ni kuteseka. Tutasoma kitabu ya Mhubiri 9:4 inasema nini? Mhubiri 9:10, Mhubiri 9:4 inasema nini? Mhubiri 9:4 inatuambia nini baba? Tunazungumza juu ya tumaini katika uwepo wa Mungu. Inasema nini?
Biblia inasema hivi: kwa kuwa iko tumaini
Inasema nini papa? Kwa iko tumaini.
kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Haleluya. Ni afadhali nini? Aha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kuna tumaini kwa ule aliyeambatana na walio hai, na wao ni hai ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa Biblia inaongeza na kusema ni heri imbwa mwenye iko hai kuliko simba aliyekufa. Oh, nilitumikiaka Mungu zamani, nilitembeaka na Mungu zamani, sikupata kitu. Oh, ni simba uliokufa, tafadhali umbwa aliyeishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nilikuwa kama sanctification zamani, wanitumikiaka Mungu bien. Ile siku maana vitu vilikuwa bien sana. Wewe ni kama vile simba fa nini aliyekufa. Sikusema kama ametoka hata meno, amekufa. Tafadhali huyu mwenye kunapiga pendo mtoto mdogo wa Ikodime kewe. Chini ya utukufu wa Mungu kuna tumaini. Ukienda nje ya utukufu ya Mungu, ukiacha Mungu, hakuna tena tumaini. Tumaini ni kukufa, ni kupotea. Tumaini ni kukua msega. Kuna bengi wenye wanafataka Mungu na bakamuacha. Leo sie tuko bajene. Tuko bajene kwao, mimi kuhesabia miaka yangu ni miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Niko na miaka mingi mimi Mungu ananitakatisha. Niko na miaka mingi mimi Mungu ananipendezesha. Niko na miaka mingi mimi Mungu anavuta marige. Mnajua marige, mistari ya buso haiko. Kwani ninatumaini ndani ya Yesu. Ingia ndani ya utukufu ya Mungu, utaona sura yako inatakata. Ingia ndani ya utukufu ya Mungu, utaona mwako mangumi zinakimbia. Ingia ndani ya utukufu ya Mungu, utaona mambo yanaendeka. Yalishakosa kuendeka, ni njoo uyaingia ndani ya utukufu ya Mungu. Haujaamua kupata njia ya Yesu, haujaamua kumkubali bien bien, uko unatembea 50-50. Ingia ndani ya utukufu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Yakobo inasema Eliya alikuwa mtu kama mimi, mwanadamu kama mimi.
Habayavumbulaka kama mina valaka shok senye iko majiki. Habayavumbulaka kama mina lalaka muwese mbele nihubiri. Ni wenje unajishakia, unasema unasikia boga hata ya kushuhudia Mungu kama ametenda, watanifunga Bwana, watafunga process yangu. Mwenye iko chini ya hii neema, mwenye iko chini ya uwepo wa Mungu, shetani hakuwake na uwezo. Kiriti kukatika, Biblia inasema ni juu jua iligusa Yordani na kiriti kikakatika, maana yake ilikuwa tu ni majira yenye imefika. Bwana Yesu asifiwe. Ambia pembeni yangu, niko mu mpango wa Mungu. Sema niko mu mpango wa Mungu. Usimusikie haya, niko mu mpango wa Mungu. Juu niko chini ya neema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Ukikuwa chini ya uwepo wa Mungu, yote utafanya itakuwa mpango wa nani? Wa Mungu. Elia kuikala akasarenda, sema mimi naacha Bwana, naacha hivi vya Mungu, kiriti imekatika na imakiu zangu mimi naacha Bwana. Lakini alisikia sauti ya Mungu inamtembelea, kuna mama quelque part inaomba upeleke neema kule. Hapo ulikuwa nakunya maji natoka kwa kunguru, na ulikuwa nakunya maji na mkate natoka ukiriti, na samaki na nyama inatoka kwa kunguru, na mkate inatoka kwa kunguru, lakini kule kuna mtu. Hii kibobobobo nimekigeuza nani kuwa mtu quelque part. Bwana Yesu asifiwe. Umeregrete hii kazi ya dimilishile, lakini kuna kazi Ulaya. Leo nakutangazia wewe mwenye unaamini siku ya leo, pokea neema mpya. Hii mwezi wa mwezi ya neema, hii mwezi wa mwezi ya utukufu kwako, hii mwezi kiriti kilichokatika, Mungu akutayarishie ule mjane wa Sarepta kwa jina la Yesu. Kwani mjane wa Sarepta wakati utafika haitakatika. Mwambie pembeni yako haitakatika. Haitakatika. Mafuta haikuisha na bunga haukuisha. Kazi yenye utapata hiyo ya pili, kwani Biblia inasema utukufu wa nyumba ya ngapi? Ya pili ulizidi utukufu wa nyumba ya kwanza. Ile kazi utapata ya pili itazidi ile ya kwanza, itaizidi. Usiregrete. Na connaissance yenye ilikatika ni mapenzi ya Mungu. Niko na kuona mahali hapo kuna lia wa boyfriends wenye walikuacha ni mapenzi ya Mungu. Na kuona mwenye uko hapo ushakuwa upweke, wenye amekuacha ni mapenzi ya Mungu. Mwenye akutumia pesa ni mapenzi ya Mungu. Utasema tu ndani mwako hii ni kiriti, lakini kuna mjane quelque part. Kuna Mungu, mtu mwenye Mungu iko na andaa. Kuna mtu mwenye Mungu iko nanipangia. Kuna mtu mwenye Mungu iko nanipatia, anipangia, anipatia kakabambi kushinda kenye nilikuwa nayo. Kwani yenye ilikuwa nayo ilikuwa ya periode, ilikuwa ya muda mfupi, ilikuwa inafuatana na season, lakini inapata haitafuatana na season. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kiriti ilikuwa nasubiria tu jua ifike na kisha ikauke. Kiriti ilikuwa nasubiria tu kajoto kawake chini na kisha ikatike. Lakini ile ya mjane wa Sarepta unga uliendelea na hata mauti iliingia, kulikuwa neema. Sitaki ingilia kule kusema Elia alimlalia mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki ingia kule kwa mtoto, lakini nilikuwa niko nakuuliza kiriti kyako ni kitu gani? Sitaki ingilia kule, lakini siku ya leo niko nagusa moyo wa mtu mmoja mwenye alishavunjika moyo, kusema nilianzaka mwezi wa kwanza mpaka leo sijamuona Mungu, na kazi kidogo yenye nilikuwa nayo imeisha, na kwa nilikuwa na wazia resettlement hakuna, na kwa nilikuwa na wazia pele sipate. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbusha na kuambia kwamba hiyo ni kiriti tu, lakini Mungu iko na funguo, lakini Mungu anakujua, lakini Mungu atakutembelea. Acha hii mwezi wa tano utembelewe na Bwana. Mungu abariki machache kwangu na kwenu. Amen. Karibu.